Katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang amewataka maafisa wote wa elimu nchini kuhakikisha kila mwanafunzi aliyeachwa nje ya orodha ya watahiniwa anakubaliwa kufanya mtihani wa KCPE na KPSEA. Akizungumza alipozuru shule ya msingi ya Arap Moi huko Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu, iliyopoteza wanafunzi watano siku ya Jumamosi, Kipsang amesema ni makosa ya walimu kutowasajili watahiniwa na hivyo ni vyema kuwabebesha watahiniwa mzigo huo, si vyema kuwabebesha watahiniwa mzigo huo. Alan Ochanda na taarifa zaidi kuhusu matukio ya mitihani.
Wazazi wa watahiniwa watano kutoka shule ya msingi ya Arap Moi eneo la Ainabkoi katika kaunti ya Uasin Gishu walioangamia siku ya Jumamosi wakiogelea bado ni wenye machungu, kwani wangekuwa miongoni mwa 183 shuleni humo walioanza zoezi hilo hii leo. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang akifika shuleni humo kutathmini hali na kuwahakikishia hali ni shwari, huku akitoa hakikisho uchunguzi unaendelea kufuatia kisa hicho.
I also had an opportunity of visiting Arap Moi Primary School in Ainabkoi, which, as we are all aware, were affected by an accident where we lost 5 children. The one kid who was in grade 6 and who was taken to ICU was discharged yesterday and was available in school today to do the examinations.
Huko Kiambu, zoezi hilo liling'oa nanga mapema sana, huku kisa kimoja cha mwanafunzi kuandika mtihani wa KCPE akiwa mjamzito kikiripotiwa, kando na baadhi walioasi shule zaidi ya mihula miwili iliyopita kujitokeza.
We have dropouts who have appeared. Like today, as we were sitting here, I was told a girl who dropped out of a primary school has just appeared, ready to do exams and very pregnant. So we have such cases, ones who dropped out even in first term and they have now reappeared, and we have been told to ensure that all of them do the exams. So we've given that direction to head teachers. Any student who appears should be given the exam today.
Katika kaunti ya Turkana, zaidi ya watahiniwa 49,000 wameanza zoezi hilo bila mushkil, huku mikakati kabambe ikiwekwa kukabili lolote la mno liwe la kutishia usalama au mbinu za kusafirisha mitihani.
Swala la iwapo kunaweza kuwa mvua, hali ya barabara iwe na changamoto, labda kuwe na mafuriko hapa na pale, tuko ngangari, tuko shwari. Tayari eneo hili liko na helikopta mbili ambazo ziko standby. Kwa hivyo hatuna shida ya mambo ya usafirishaji wa mitihani. Kama kutatokea hali ya mshike mshike, labda matope, mvua, maji, nini, tutatumia ile chopa kuweza kusafirisha mtihani.
Japo visa vya udanganyifu havijaripotiwa, mwalimu mmoja kutoka shule ya msingi ya kibinafsi ya St Lilian Academy katika kaunti ya Kiambu ameshtakiwa kwa kusambaza taarifa kuhusu mitihani ya kitaifa. Nicholas Ngumbau kwa jina la utani Examiner, hata hivyo amekana mashtaka dhidi yake mbele ya hakimu mkuu Bernard Ochoi na kuachiliwa kwa dhamana.
Nicholas Ngumbau Kalewa, aka Mr. Examiner, true or not true? Not true.
The accused person may be released on bond of 200,000 shillings with one surety of a similar amount, or cash bail of 100,000 shillings with one contact person.
Aidha, pia wanafunzi waliojipata kukosekana kwenye sajili za mitihani wamehakikishiwa kuwa watapata fursa ya kuandika mitihani hiyo kwani makosa si yao.
We did guide all our officials that all children who are expected to do the examination must be allowed to do the exam. We are aware there are a few teachers who are careless and may not have registered the students for the examinations, which is a serious offense, and investigations are ongoing, and those who are culpable of not registering our children will be dealt with in accordance with the law.
Alan Ochanda, KTN News.
Naam, tunatoa pole zetu kwa familia ya Ainabkoi kwa kuwapoteza wapendwa wenu. Tunaomba Mungu alinde watahiniwa wote kipindi hiki cha mitihani na hata baada ya mitihani. Mtazamaji, kwa taarifa hiyo hatuna la ziada. Tunasema asante sana kwa kutuazima muda wako. Shukran sana. Taarifa zaidi utakuwa ukizipokea mwendo wa saa 3. Kwa niaba yangu na wote waliofaulisha matangazo haya tunasema shukran kwa muda wako. Kutoka kwangu Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti, na kutakia utazamaji mwema. Kwa heri.